Na msanii yoyote yule popote pale, lakini especially Tanzania, kwa sababu migogoro haisaidii kitu. Utajikuta unatumia muda mwingi kuwaza mtu fulani anawaza nini na kutokuwaza maendeleo ya kwenda mbele. So mimi na kaka zangu nitahakikisha kwamba hatuingii katika mikwaruzano yoyote, na kama kuna on behalf of management, basi naomba nisamehewe mimi. Thank you so much.
Kuhusu H Baba hujamalizia. Baba yupo kwenye listi.
Kama alivyosema mwanzo kwamba mimi sihusiki na selection ya kumchagua msanii yoyote awepo, hilo ni jukumu la management.
Basi tunaomba utope.
Na unataka nijibu au uzungumze kwanza, ukimaliza ndo nijibu? Ah, sawa. Sasa kupa mic pia ujibu wewe pia. Okay, that's an sorry. Management inakuwa na utaratibu wake. Kama alivyosema, list ya wasanii ni ndefu sana. Na wasanii ni wengi ambao hatuja announce na management wana taratibu za ku announce. Kwa hiyo najua ni kati ya wasanii ambao mnatamani wawepo katika tamasha, lakini pia wasanii ni wengi watakuwepo. So ukisema mtu fulani mbona yupo, labda kama unabagua, sawa. Wewe umesema hapo H Baba yupo, vipi Bob Junior, vipi moja mtaja. Wasanii wapo wengi. Ma legend ambao wameanza kuimba, mbona hujataja kina Q Chillah, kina Dully Sykes, mbona hujataja kina TID? Kwa hiyo unatengeneza ubaguzi. Hii ni list ya kwanza, malisti yapo mengi yatafuata. Kila mimi kama nilivyokuambia mwanzo, nilikuwa natamani kila Mtanzania yote ambaye amefanya mimi nikawa Harmonize awepo kwenye event, kwa sababu naamini nitajisikia faraja ya kufanya tamasha moja na wasanii wote ambao huenda mimi wameni inspire, wengine ambao nimewa inspire, haijalishi kuwa ni mkubwa au ni mdogo. Kwa hiyo tupe muda, tuvutie subira, kila kitu kitakuwa sawa. Tambua wasanii unawataja wanapokuja pale, kuna mpunga pia anatakiwa utoke. Ndio maana hapa mwanzo tumerudia sana sponsor, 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 sponsor. Sio kama unanielewa, ili mradi tuweze kuwezeshana, kila mtu afike pale akiwa amependeza, celebrate, labda mfukoni na chochote, ndio maisha yaende. Kwa hiyo tupe muda.
Swali la mwisho la okay, sawa. Tumeona hii ni Afro East ya
Oh, samahani, sikujibu swali lako pale. Kenya ni nyumbani, lakini jibu lako linaendana sana na jibu ambalo nimetoka kulitoa hapa. Listi bado zipo nyingi. Kwa sasa hivi tumeanza na Otile Brown kwa sababu nadhani nilizungumza na Otile tukiwa tuna shoot video, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi, lakini mimi nilimwambia bana, nataka uje kwenye event yangu and all that, so ikawa ni rahisi, lakini management pia wanafanya confirmation ili isije ikajitokeza tena misunderstanding kama ambazo zilijitokeza.
Okay, sawa.
Gender balance jamani, dada hajauliza.
Okay, na naitwa Lati.
Ndio.
Tuliona mwaka jana ulitumia Instagram story yako kumtambulisha international manager wako ambaye tukafanya utafiti tukagundua ni dada yake na Brianna ambaye ni video vixen Australia. Lakini pia tumeona sasa hivi hatumuoni Mjerumani. Nini kimetokea kwa Mjerumani na management yenu, lakini manager wako mpya wa international?
Wow, unajua kuna muziki au industry ukuaji. Ukuaji, kuna vitu vinabadilika ambavyo huenda tu mwanzo tulikuwa tuvijui, lakini pia inapofika wakati unakuwa unavijua. Automatically wenzetu wasanii ambao wameendelea, unaweza kukuta mtu kama let's say alivyo Davido ana PR manager yake hapa Tanzania. Mtu kama alivyo Wizkid ana PR manager yake hapa Tanzania. Lakini pia usishangae hata Chris Brown akawa na PR East Africa au Tanzania. Ndio maana inapofika kwa swala la kufanya labda collaboration, wanafanya na watu ambao wanastahili kufanya nao, kwa sababu muda mwingine sio tu pesa, labda mtu anakulipa, unaangalia pia na talent na huyo mtu ana value gani, anafanyaje huko aliko. So nilomtambulisha ni PR manager wangu, yeye yuko Australia, na alinionyesha vitu ambavyo she can do to me, ikiwemo unajua tunavaa sometimes, unavaa hizi nembo kama ilivyo let's say Adidas, tunavaa labda Reebok, tunavaa labda Puma, alafu unajikuta zako umevaa tu, sio umependeza, lakini pale kuna namba ya watu wanakufollow, last wako milioni 8, milioni 3, milioni 1. So unaona kabisa kwamba Puma alitakiwa kulipe, lakini huna mtu ambaye anaweza kufanya hivyo kwa sababu ana majukumu mengi ya kufanya. Sio ajui, no, ana majukumu mengi ya kufanya. Na ndio maana wasanii wenzetu wa nje wanatafutaga watu wa kufanya business manager. Ndio maana ya business manager. It means kwamba yeye anaangalia zile advantage, opportunity. Napenda kuanza na kujibu la pili. Nadhani Kwa bahati mbaya kufuatilia tu vizuri, haikuwa biashara, ilikuwa ni charity, kwa kinatengenezwa chakula kinagawiwa bure kabisa. Nadhani hiyo kufuatilia vizuri ndugu mwandishi, lakini haikuwa biashara. Nadhani waandishi wengine pia mnaweza kunisaidia. Sasa charity wanasemaga natakiwa utoe mkono wa kulia, wa kushoto usisikie. Unapotoa mkono wa kulia inatakiwa kushoto usisikie. So tunaomba Mwenyezi Mungu, tunafanya kazi kwa bidii. The more tutakavyozidi kupata riziki basi charity itaendelea, kwa sababu nimetoka mtaani, so nasikia faraja sana ninapomsaidia mtu yote ambaye yuko mtaani, hata kwa punje ya mtama. Kwa hiyo charity zitaendelea kuwepo. Lakini ukizungumza kuhusu swala la vigezo, kwa bahati mbaya sana mimi huwa sipo katika kufanya selection kwa sababu mimi sio bora zaidi ya wasanii wote, kwa sababu unapofanya selection wewe it means kwamba wewe ni bora zaidi ya wasanii wengine. Nadhani uongozi wangu ndio huwa wanafanya hivyo, lakini pia tunacho hata wao wanachozingatia unapokuja kwenye swala la wasanii, sisi wote ni wamoja, ni kuangalia tunawezaje ku bondi pamoja mtu ambaye ana nafasi ya kujitokeza kutokana na siku hiyo. Na unajua tena wasanii wanaweza kuwa na ratiba zingine, na wewe umepanga hivi, kila mtu anakuwa na ratiba yake. Kwa hiyo nadhani swala la selection ni uongozi unahusika zaidi na kutegemea na kutokana na nafasi ya wasanii. Mimi binafsi ningependa wasanii wa Tanzania wote tuwe pale, tuweze kuburudika pamoja, kwa sababu tunawakaribisha ndugu zetu kutoka mataifa mengine, tuonyeshe kwamba sisi tuna nyimbo kali, watu wanatupenda, tumehiti mtaani. Kwa hiyo ingekuwa uwezo wangu basi ningetamani wasanii wa Tanzania wote tuwepo pale, lakini wale watakao kuwepo ni wale wenye watakao kuwa na nafasi, lakini ambao Mwenyezi Mungu labda amewachagua kushiriki nasi katika hiyo siku. Lakini no matter what, tamasha ni la yetu wote la Kitanzania, yeah, na la wasanii wa Tanzania, wengine tunawakaribisha kutoka nje. Hivyo ni kind of different kidogo na matamasha mengine. So pale kutakuwa na ngoma za asili, lakini pia tutajitahidi kuona tunawezaje kuwa na mnanda. Kuna majina makubwa makubwa ya vikundi vya mnanda ambavyo tupo navyo katika maongezi, tusingependa kuvitaja sasa hivi mpaka hapo meneja Mchopa. Napenda kuanza na kujibu la pili. Nadhani kwa bahati mbaya kufuatilia tu vizuri, haikuwa biashara, ilikuwa ni charity, kwa kinatengenezwa chakula kinagawiwa bure kabisa. Nadhani hiyo kufuatilia vizuri ndugu mwandishi, lakini haikuwa biashara. Nadhani waandishi wengine pia mnaweza kunisaidia. Sasa charity wanasemaga natakiwa utoe mkono wa kulia, wa kushoto usisikie. Unapotoa mkono wa kulia inatakiwa kushoto usisikie. So tunaomba Mwenyezi Mungu, tunafanya kazi kwa bidii. The more tutakavyozidi kupata riziki basi charity itaendelea, kwa sababu nimetoka mtaani, so nasikia faraja sana ninapomsaidia mtu yote ambaye yuko mtaani, hata kwa punje ya mtama. Kwa hiyo charity zitaendelea kuwepo. Lakini ukizungumza kuhusu swala la vigezo, kwa bahati mbaya sana mimi huwa sipo katika kufanya selection kwa sababu mimi sio bora zaidi ya wasanii wote, kwa sababu unapofanya selection wewe it means kwamba wewe ni bora zaidi ya wasanii wengine. Nadhani uongozi wangu ndio huwa wanafanya hivyo, lakini pia tunacho hata wao wanachozingatia unapokuja kwenye swala la wasanii, sisi wote ni wamoja, ni kuangalia tunawezaje ku bondi pamoja mtu ambaye ana nafasi ya kujitokeza kutokana na siku hiyo. Na unajua tena wasanii wanaweza kuwa na ratiba zingine, na wewe umepanga hivi, kila mtu anakuwa na ratiba yake. Kwa hiyo nadhani swala la selection ni uongozi unahusika zaidi na kutegemea na kutokana na nafasi ya wasanii. Mimi binafsi ningependa wasanii wa Tanzania wote tuwe pale, tuweze kuburudika pamoja, kwa sababu tunawakaribisha ndugu zetu kutoka mataifa mengine, tuonyeshe kwamba sisi tuna nyimbo kali, watu wanatupenda, tumehiti mtaani. Kwa hiyo ingekuwa uwezo wangu basi ningetamani wasanii wa Tanzania wote tuwepo pale, lakini wale watakao kuwepo ni wale wenye watakao kuwa na nafasi, lakini ambao Mwenyezi Mungu labda amewachagua kushiriki nasi katika hiyo siku. Lakini no matter what, tamasha ni la yetu wote la Kitanzania, yeah, na la wasanii wa Tanzania, wengine tunawakaribisha kutoka nje. Hivyo ni kind of different kidogo na matamasha mengine. So pale kutakuwa na ngoma za asili, lakini pia tutajitahidi kuona tunawezaje kuwa na mnanda. Kuna majina makubwa makubwa ya vikundi vya mnanda ambavyo tupo navyo katika maongezi, tusingependa kuvitaja sasa hivi mpaka hapo meneja Mchopa.